Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Yes, leo niko home, nahitaji kufanya usafi kwenye hii nyumba ambayo tunaendelea nayo ka project hivi, tukifanyia tukipiga plaster na tukitaka ikae nyumba smart. Kindly, kama wewe ni mgeni, kindly subscribing, comment and sharing ili uwe wa kwanza wa kupata hizi video. Tafadhali hiyo alama ya kengele ibonyeze ili tunapokuwa tuna upload video uwe wa kwanza kupata. So I'm happy, I'm happy, I'm happy, happy today. So nawapenda wale ambao watu mnanisupport, mnatia morale, mnanipa support. Yes, Mungu awabariki, Mungu awalinde, awaonekanie. Pale ambapo unatoa kidogo, maybe you can support me, Mungu akubariki. So ile support unanifanyia kwenye channel, Mungu akubariki, akuinue na akuonekanie. So ile kidogo kidogo ambayo tunapata tuna invest, mambo inasonga, tunafanyia vitu ambavyo vinatusaidia kwenye maisha, mambo inakuwa ni mazuri. So leo nimeamua nifanye usafi kwenye hii nyumba, nipige nideki, nifanyie nikaushe yale maji ambayo nilikuwa nimemwaga ili chini ikae mzuri, ikae vizuri kabisa, isikae kama ile. Unajua wakati ukipiga nini nila chini inatakiwa unaweka maji. Sasa yale maji ndio nataka nipanguze, ninajua sasa hivi iko sawa, ili tuweze, maana hakuna sehemu nyingine ambayo naweza kuwa ninakaa nilale, nianze kulala sasa huko. So kindly support my channel, stay tuned to watch my video. Yep. Wow, sasa nayo naweza anza kudeki nayo hivyo. So kufagia ikae smart. Babu, tazama. Maha kamba ko tata hara mutibe akuhe. Wow. Na mchanga huu sasa ndio kibarua hichi hapa. Sasa hapa ndio kibarua kipo.
Kama mchanga humu sasa ndo kibarua hichi sasa, ili atoke humu.
Yup. So nataka tufanye tutoe hizi maudongo ziko kwa ukuta.
Wow, sasa tunamalizia hapa ni sitting room. Nimemalizia na namalizia huko sasa. Tumemaliza huko bedroom, sasa huko ndio tuna. Hii ndio first time mop in your house. Yeah, this is nice. Ndio tuna mop leo mara ya kwanza. Kwa ndio maana imetake muda. Maana unaelewa sasa ndio mara ya kwanza mpaka iwe chafu kabisa. But it is nice. Yeah. Na sasa tupange pange nyumba yetu ikae smart. Ingawa hatujamaliza ku finish, but now acha tupange pange tu vile mambo inaenda. Tumop tuendelee kuishi. Tuendelee na mambo mengine. Watu wangu, kindly subscribing my channel, comment and sharing ili kusupport channel. So tuna mop, hii ndio first mop kwa hii nyumba. Kwa ndio maana tuna mop kabisa ikae smart. Tumemalizana na bedroom, tuko sitting room. Nyumba tu ndogo. Usafi ni kitu ya maana. Mimi sikangi mchafu. Hata nikioa wife sipendi wife mwenye ni mchafu. Nataka wife mwenye ni msafi. Juu na mimi ni msafi. Yes, nataka wife mwenye ni msafi. Sio yule unaacha kwa nyumba unakuja unakuta nyumba ni chafu, nguo ni chafu. Hao ni wale tunaita wanawake chwara. Sitaki kama hao. Nataka wanawake safi. Kama wewe ni msafi, unatakiwa upate mwanamke safi. So hiyo tulikuwa tunapiga na Omo. Sasa tunataka tuweke maji, tusafishe, tuache nyumba ikauke, tupange vitu vile mambo iko. Wow. Tumalize. Tuende kazi nyingine. Maji nimeanza saa 1 mpaka saa hii. Imechukua 3 hours. Ni nyumba ndogo. Kai. Acha tumwage haya. Tuweke safi sasa. Yep. Sasa tumeweka maji safi sasa. Hii ni ya kukausha sasa nyumba. Kukausha nyumba ikae sasa, lakini tuache ikauke, tupange vitu zetu. Na mtu anajiuliza, kwani mimi sina mtu anaweza nifanyia usafi? Hapana, sina. Nafanya mwenyewe. Sina bibi. I'm single. Kuna mwenye anajiuliza, huyu kijana mbona alikuwa na bibi, wanaendanga. Ikifika time kuna watu wanakuja kwa life zetu kutuharibia maisha ama kujaribu. Hata sio kuharibu, kujaribu. Eti maisha tawezana nayo. Ukiona hawezani, anachomoka na kuacha. Walikukuta ukiwa single. So ndio hivyo hivyo. Hizi kazi na sisi tunaziweza kabisa. Sio kwamba ni wanawake tu wanaweza hizi kazi. Hata sisi tunaweza. Kindly subscribe, share and comment.
Unaweza uliza swali na kujibu hapo kwenye comment. Yeah. Then tutafurahi. Maji nitaweka mingine. Itabidi nirudie, juu soap inakuwa nyingi. Omo ilikuwa nyingi sana. Sasa itabidi nirudie. Ehe, nikirudia sasa itakuwa vizuri, itakuwa safi, bado sabuni inabaki chini. Ah, kazi ni ngumu. Wa? Na imagine sasa wale wenye wanamopu kwenye manyumba makubwa. Mimi kama ni hii tunaona kama nimesweti. Ama ni vile mimi ni hii kazi ni ya wanawake. Lakini hakuna kazi ya wanawake. Nani aliandika eti hii kazi ni ya wanawake? Hakuna, kazi ni kusaidiana. Sasa hii hata nikija kuoa, pata mwanamke mwenye tunasaidiana na yeye. Hata kama ni kazi namsaidia. Yeah. Kazi ni kusaidiana. Sijui kama mnaona vizuri. Yep. Yep, hapo. Kazi ni kusaidiana. Ukioa mwanamke, kuja mnasaidiana. Kuja mnasaidiana. Tumesema kazi ni kusaidiana. Kidogo niseme hii imeanguka. Unajua hii ni beti. Hii inatoa power humu ndani. Yaani ikianguka, ikipasuka, hiyo ni shida. Itabidi turudie manini ya maji mara moja tukimalizia sasa. Soap ilikuwa nyingi. Soap ilikuwa nyingi. That is my camera man. Ni mimi tu. Shangaa ndani. Naweza kuendeza kamera. Cameraman ni mimi tu. Kuna mtu mwenye ananishikia kamera. Kuna mchanga. Sijui nifanye kazi sasa. Na mchanga hapa. Sasa ngoja tuweke maji ingine ya kumalizia sasa. Hii ina sabuni bado. Kumalizia.
Hii ni ya kumalizia. Hii sasa hata kama ni nini, si finish. Yep, already finishing kama unavyoona, can you see? Imekuwa amazing. Deki imekuwa nyumba mzuri, unaona imekuwa bomba bombastic. You can see amazing. Hii nyumba ikija kupakwa rangi itakuwa smart. Tawaonyesha tu, bora tuko, taonyesha tu, bora tu tuko hai. It is amazing. Ngoja nipange pange sasa nyumba ikae vizuri, then you can see vile imekaa. It is amazing. Iko sawa.